Hivyo hivyo. Yaani ule mama, nipe mic. Hapo hapo. Mama nani? Mama Asha. Zamida.
Nzuri.
Nzuri. Uko tayari Yesu akufungue? Usilie, nijibu mimi. Upo tayari Yesu akufungue? Nijibu kwanza. Mama Asha. Oh. Niangalie. Inuka, inuka mama. Niende mbele. Uko tayari Yesu akufungue?
Ndio.
Uko tayari kutubia vitu ambavyo katika maisha yako ambavyo ulivyovimeza? Ukiwa tayari kukiri vitu hivyo, ufungulivu utapita moja kwa moja katika maisha yako na kibali cha Mungu kitarudi katika maisha yako. Na vitu hivi ni vitu ambavyo vinavyokutesa, ambavyo wewe peke yako utahitaji uamue. Unaweza ukainuka tena? Unaweza ukainuka tena? Niangalie. Usijali, niangalie tu. Wewe nijibu tu kwenye maswali yangu. Mengine ni mimi nitafanya. Vitu ambavyo ulivyolishwa, ulivyomeza mwenyewe wewe kama wewe kwa ajili ya ulinzi wa maisha yako. Kama uko tayari kutubu, maana yake kuviweka wazi, Mungu anafungua maisha yako sasa hivi na vinapoteza nguvu. Vitu ambavyo ulivyokula unaweza ukavikumbuka.
Ndio.
Upo tayari kuvitaja?
Ndio.
Ulivimeza kwa sababu gani? Mungu anakufungua, wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu Mungu anataka kufungua kuwekwe huru ili uwe pia sawa. Ulivimeza kwa sababu gani?
Nilipewa na wazazi wangu.
Uko tayari kufunguka kabisa ili Mungu akusaidie?
Ndio.
Sogea kidogo. Usione aibu, njoo. Mwekee kiti chake cha shike, ana nguvu. Eka kiti, nataka aongee kabla hajaanza kuanguka. Eka kiti mbele hapa. Eka kiti mbele yake ashike na mikono yake miwili. Ilivyokuwa kiti hapo. Shika. Shika. Niangalie mimi. Niangalie. Upo tayari?
Leo ni siku yako ya ufungulivu wa maisha yako. Chukua hii, sogezea hapa katikati. Kamera yako nenda nayo mama au baba?
Nilianza wazazi,
Wote wawili.
ndiyo.
Walikwambia wanakupa navyo kwa nini? Msikae chini. Hamjui kwa nini nimesema simameni. Wamekupa kwa nini? Walikupa navyo kwa nini?
Nilikuwa na mdogo wangu alikuwa anaumwa, bahati mbaya kafariki siku ya tatu, ndio nikaanzwa mimi. Nilivyoanza mimi, mama ndiye akasimama. Mama aliposimama atamka kwamba nimezika juzi, jamani, leo siku ya tatu na mtoto wangu nitamkosa. Ndio mama akaamua kutamka kunipeleka mimi.
Watu wa Ghana, mambo haya yanabaki wapi?
Alivyonipeleka pale ambao ni kwa shemeji yangu aliwa dada yangu.
Subiri.
Maradhi yangu alikuwa ni tumbo. Nilipofika kule kwa shemeji tukanishughulikia mimi. Baada ya kunishughulikia nikaa nikapata nafuu. Baadaye shemeji huyo huyo tena kageuka adui, kanigeuza mimi kama kichaa. Nilikuwa mimi sili chakula, chakula changu kilikuwa ni miba.
Chakula kilikuwa ni
Miba ndiyo. Mama akaambiwa kwamba mwanao kaa kichaa anakula miba. Nilikaa miaka mitatu sima kula chakula. Mama anakuja ananikuta mimi niko porini. Baada hapo mimi kanipofahamu nikarudi nyumbani kwa mama. Nikarudi kwa mama nikaa sijarudi tena. Nikaja Tanga kwa dada yangu mmoja anaitwa Fatuma. Nikuja kusalimia tu. Dada yangu ndiye akaamua kunipa maradhi tena. Kaniongezea maradhi tena.
marazi. Okay.
Nikaa nikaumwa mimi, nimekaa miaka mitatu nilikuwa tafahamu sina.
Tatu ya porini, kula miba,
Miba. Tatu nyingine.
Bado sijawahi kula miba, ila alinipa mkoba.
unaenda tena kwa dada alikupa mkono. Huu ndo nilikuwa natafuta. Subiri. Mvue ndala yake. Vua ndala. Atenda kazi, nyinyi sio wageni. Jambo la kwanza nasema mtu akiwa anafunguliwa, vueni kwanza ndala yake. Viatu, kwa sababu vinaweza vikamvunja. Mwinue. Shikeni mikono yake mwinue. Angalie. Angalie mimi. Ukampa mkoba. Ameenda kutafuta msaada, anachopatikana nacho ni mkoba. Ameenda kwa shemeji kutafuta msaada. Shemeji anabadilika na kuwa adui. Anampiga ukichaa miaka 3 porini, anakula miba. Amekula miba.
Mkoba ameutoa kwa
Baadaye ndo anaenda sasa kwa dada yake Tanga mjini, ndo anapewa sasa mkoba. Na ule mkoba ndio Unayomtesa. Mungu alijua kwa nini nimeoa Tanga. Shemeji zangu wana shida. Umeenda kutafuta msaada, kinachotokewa umepewa nini? Mkoba. Tutajua na nyinyi mkoba wa kiganga au mkoba wa kichawi. Sasa ndo wewe umetulia unaisubiria, na mimi ndo nakata hapo na tunaomba. Season 2 mwakani. Angalia Abigail ananiangalia Tanga hiyo. Umeondoka kwenye shinga kamba kamba hizo sayari. Angalia unavyong'aa. Na wewe pia mama, Bwana anamtoa katika hizo kamba za giza. Shangilia kwa ajili ya Mungu wa roho wa manabii katikati yetu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Shangilia vizuri kwa ajili ya uwepo wa Roho Mtakatifu katikati yetu. Shangilia vizuri kwa ajili ya uwepo wa Roho Mtakatifu katikati yetu. Mtu yoyote ambaye alikupa msaada ambao umekuwa ni chanzo cha maumivu yako, jioni ya leo mzigo ule unafutika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haujasema amina nzuri kwa sababu gani? Yeyote aliyewahi kukupa kitu ambacho ni msaada, kumbe alikupa magonjwa, alikupa laana, alikupa vitu ambavyo vimefunga maisha yako. Ninasema kabisa katika jina la Yesu. Hebu subiri. Mama Devi, una wifi yako, una wifi mke wa kaka. Ameshawahi kukupa zawadi kitu fulani kama cha njano au kitenge au kitu fulani kina rangi ya njano? Ameshawahi kukupa? Kwa sababu ninapoongea ninaona kabisa, ninaona mwanamke na Bwana ananieleza ya kwamba ni wifi ambaye mume wake mbele nina sio kaleta ugomvi katika familia. Unamjua? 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 Kitu kile walichokupa, Bwana ameniambia tu umepewa kitu ambacho kilikuwa na rangi ya njano. Kinaweza kikawa ni kanga, kinaweza kikawa ni nguo, kinaweza kikawa ni kitu chochote. Na Bwana ananiambia kwa njia ya kile kitu kuna vitu walivichukua kwako. Na yule mtu kuna machupa ya uganga uganga hizi. Unamjua? Kaka. Njoo. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana oh, kwa imani nisimame, Yesu. Oh. Kilichokuwa muunganiko, kilichokuwa kinakuunganisha kwenye madhabahu ya umaskini, kilichokuwa kinakuunganisha kwenye madhabahu ya umaskini, zawadi uliopewa ikawa ni chanzo cha maumivu. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Mungu aliyonituma katika nchi hii na katika anga hii, kwa uweza na mamlaka yake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, maisha yako yafunguke na moto wake kwenye yale madhabahu ya giza, kuanzia sasa, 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 jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Bwana. Naona dada anamkumbatia mdogo wake. Naona hiyo. Hiyo ndio picha nzuri ya upendo ya kuchukua ile kule. Zile ndio picha za upendo zile. Dada, unajua unapoleta Bwana anafungua kitu katika familia ya watu. Katika familia ya watu si jambo rahisi, ni neema ya Bwana. Bwana uniinue kwa imani, nisimame nipande milima yote wao. Bwana, oh Yesu. Chochote walichokuwa wamekupa kama zawadi kikabadilika kuwa sumu, ndicho utakachokiharibu jioni ya leo. Mtu mmoja anasema amen. Chochote walichokuwa wamekupa kwa mtu cha kichawi, zawadi, inaweza kuwa pesa, inaweza kuwa nguo, kitu tu mtu alikupa kama zawadi, kumbe ndani kimebeba mauti, kimebeba mauti, kimebeba mauti. Utenda kupiga makofi yako, kikageuka kuwa ni kisu kinachonichoma, kikageuka kuwa ni shida inayonitesa. Ninaharibu katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ongeza sauti yako, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, kitu chochote, kitu chochote nilichokuwa nimepewa kikabadilika kikawa ni sumu katika maisha yangu, ni mkoba katika maisha yangu. Naomba watoto wote walio hapa mbele waondoke wote, kila mtu amchukue mtoto wake na watoto waikae vizuri. Kwa damu ya Yesu, kitu chochote nilichokuwa nimepewa kikawa ni alama, kikawa ni muunganiko wa kishetani katika maisha yangu, kuanzia sasa, zawadi yote niliyopewa, iwe ya nguo, iwe chakula, iwe pesa, iwe pesa, iwe kitu chochote, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakisambaratisha. Kianze kuwaka moto, kianze kuwaka moto. Piga makofi yako, basi kupiga makofi yako. Ulichopewa na shangazi, ulichopewa na wifi, ulichopewa na kaka, piga makofi yako, piga makofi yako, piga makofi yako, shujaa, piga makofi yako. Rababababababa, yabababa shakapa, yababa shakapa, yababa shakapa, yabasakapa yabosha, rababosha yabaye, yababosha yabakaida, rababa, pasuka kwa jina la Yesu, pasuka ibilisi kwa jina la Yesu, pasuka kwa jina la Yesu. Yababa ya baba.
Zawadi, chochote ambacho nilichokuwa nimepewa katika maisha yangu kikageuka kikawa kikwazo katika maisha yangu. Nilichopewa na shangazi, nimepewa na dada, nikapewa na rafiki, nikapewa na rafiki, nikapewa na jirani, nikapewa na mama, nikapewa na baba, hata na bibi yangu, hata na babu yangu, bila mimi kujua, kikawa ni kikwazo. Jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sema najitenga, sema najitenga, sema najitenga, sema najitenga na madhabahu ya maskini, na madhabahu ya kutokuendelea, ya kutokufanikiwa. Pray, pray, wika jehova Bwana, piga makofi yako, sema najitenga.
95 basi. Sema asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Chochote ambacho kilichokuwa kimefunga maisha yangu, kikawa chanzo cha maumivu yangu, kikawa chanzo cha mapepo kuingia kwangu na kusumbua maisha yangu, jioni ya leo nimeviharibu vyote. Nimeharibu vyote. Nimeviharibu vyote kwa jina la Yesu. Shangilia kwa Yesu. Huyu mwekeni pale kwenye kiti pale nyuma. Mumnyanyueni huyu. Kule upande wa pili. Baadaye tutaendelea na mafungulivu yake kwa ajili ya kwamba tunani mkoba. Tangu utotoni ulimupa nyama. Mwacheni. Hii umeelewa hii? Hii umejua hii? Nini inaitwa? Leo ndo maana niliacha time mapema. Hii inaitwa nini? Umeelewa? Wamemuunganisha kwenye madhabahu haya na mtu aliyompa chakula. Nasema hivi, yoyote aliyokupa kitu chochote kikawa ni kibaya, sumu katika maisha yako, jioni ya leo muunganiko unavunjika katika jina la Yesu. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Tumemupa chumvi za upako hapa, maji ya upako, hamna kitu chochote, neema ya Mungu tu. Ndo anaendelea kupigwa hivi, anazidi kuumia kwa sababu kuna nguvu ya uchawi ambayo aliyolishwa tangu utotoni, wakampa vitu vya kichawi vikamuunganisha, wakawa wanatumia maisha yake, wanatumia maisha yake wanavyotaka. Mapepo yanapata nafasi ya kuingia kwake kirahisi na kushambulia maisha yake kila muda gani. Ni kweli ameokoka, isipokuwa ilibidi kuvivunja vitu kadhaa ambavyo vinavyosababisha maisha yake azidi kuumwa kila muda na kila wakati, unateseka kila, lakini si kwamba hujaokoka. Mbinguni hata ukifa unaenda mbinguni, isipokuwa unaenda umechoka, hautaingia mbinguni kama Lazaro. Oh. Hautaingia mbinguni kama Lazaro maskini, utaingia mbinguni kama Ibrahimu, utaingia mbinguni kama Isaka. Biblia inasema wakala siku zao, wakafa wazee, wametajirika, wameshiba miaka. Biblia inasema hivi, walishiba miaka, wameshiba miaka. Hautakufa hivyo ovyo ovyo katika jina la Yesu. Umeokoka na Bwana atakujalia neema mpaka upate vilivyo vyake duniani hapa. Kama umeshapata ufalme wa mbinguni, amesema ukipata ufalme na haya mengine ni ya kwako. Na mimi nasema kwa mamlaka ya kitume niliyopewa na Kristo, umeokoka, unampenda Kristo na tayari jina lako liko mbinguni. Bwana akujazie neema, akujazie asilimia 100 yote aliyoitangaza katika kinywa chake. Sema amina. Sema power. Tutafsirieni anachoongea kwa
Ngondo, mama lelo, ngondo, ngondo lelo, mama lelo, ngondo, ngondo lelo.
Eh? Mpeni mic jamani, tu wana tafsiri. Oh, chukua mic hapo tafsiri. Baraka, twende.
Ngondo lelo, mama.
Eh?
Ngondo, ngondo lelo, mama.
Anasema leo hatari.
Ah, unaona?
Ngondo ni vita. Ehe, lugha nyingine tafsiri ehe.
Vita, yaani mgondo ni vita. Vita.
Leo vita. Leo nini? Leo nini? Sema vita. Yaani leo hatari, leo shida, leo vita. Sasa hivi vita sisi tunapambana. Tumeshashinda sisi vita mapema. Biblia inasema tunapiga vita si kwa kutafuta ushindi, lakini tuko ndani ya ushindi. Kwa hiyo amelia kwa kia kwao. Gondorera gondo. Hebu sema tena fire. Sema fire. Sema kwa jina la Yesu, chochote ambacho nilichokula ningali mdogo nikakuwa nacho kikaniunganisha na madhabahu ya giza bila mimi kujua, kuanzia sasa sema fire. Sema najitenga nacho, sema najitenga, sema najitenga kwa jina la Yesu. Ikawa hivyo katika maisha yako, ikawa hivyo katika maisha yako, ikawa hivyo katika maisha yako. Vita ya sasa hivi kuna vita sio tu kwake, kuna vita kwa kila mmoja aliyeingia mahali hapa. Vita ipo mpaka kwake. Watu ambao waliowahi kukupa kitu kikawa ni chuki, kikawa chanzo cha matatizo. Vita vipo kwa kila mmoja. Natangaza kwa jina la Yesu, vita vya Bwana hajawahi kushindwa, na anasema vita vipo na anashinda Bwana. Kuanzia sasa hivi kuna vitu Mungu anaviachia katika maisha ya watu. Watu wanaachia vitu sasa, watu wanaachia vitu vyako. Kuna watu wanaachia vitu vyako, kuna watu wanaachia vitu vyako. Nasema kuna watu wanaachia vitu vyako. Tumbo lako linaachiliwa, tumbo lako linaachiliwa, tumbo lako linaachiliwa. Haleluya! Hata pesa, kila kitu, hata pesa yako iachiliwe, pesa yako iachiliwe. Vita vipo sasa hivi, kuna vita katika ulimwengu wa roho. Bwana anapambana na madhabahu. Sisi tunaomba hapa? Hapana, vita sio sisi, vita Bwana anapambana na wasionekana, wanapambana kule wasionekana. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Ambie jirani yako usikubali. Jumatano, Alhamisi tuliombaje? Sitakubali nimwache mtu aondoke na kitu changu. Mmekumbuka? Sitakubali kumwacha mtu aondoke na nini? Na kitu changu. Vita ndani ya vita.
Unanijua mimi, unanijua mimi, nilikotokea, nimetoka mbali nyumbani, ngende, ngende mama, ngende, ngende mama, ngende,
Ngende ndo wapi? Ndo kwao. Nyumbani.
ngende, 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 ngende.
Bwana maana Mungu anawatesa maadui zako hata sasa hivi. Madhabahu ya giza yaliyokushikilia yanateseka sasa hivi. Bwana anawatesa maadui zako kwa wakati huu. Bwana anawatesa maadui zako. Acha Mungu awatese maadui zako. Bwana anawatesa peke yake.
Nikueleze wewe,
Anataka kunyeleza.
ngoja nikueleze
Pandisheni mic nzuri jamani. Acha kushikia kwenye nani itapiga kelele.
mama, mtoto wangu mimi Salome, tampa nani mimi mwanangu, tampa nani mwanangu, kwa nini unaniumbua baba, unaniumbua baba,
Mama kashaumbuka tayari.
unaniumbua mimi mwanangu,
Umesikia? Mikoba yake atampa.
Karibia mama,
Sasa fikiria leo angekuwa jaje ibadani.
karibia mama, sikuachi wewe mwanangu, wewe unanijua mimi nani,
Anasemaje? Awe, ya matisho yenyewe Lucifer mwenyewe kashanitishia akashindwa mpaka wewe.
ondoka mama, nitapambana mwanangu, najua nilikotoa huyu mwanangu.
Unajua kuwa na Yesu ni raha. Si tu kuwa na Yesu, pia kutembea na Yesu katika utakatifu ni raha. Kwa sababu unaweza ukawa na Yesu na wewe una michanganyo ya watoto wa kike na utatandikwa tu. Kuwa mtakatifu na kuwa na Yesu pia pamenyooka. Haleluya. Safi sana aliyopiga filimbi. Tunamnyang'anya maisha ya Salome sasa hivi.
Una mapepo au una mapepo? Aombewe.
Lois? So Lois wa Baba Lois. Ndio maana Baba Lois kashangaa tu. Jina la mama yake.
Mimi mama yangu, nataka mikoba yangu.
Anasemaje? Unajua ni kitu aliandaa urithi. Huyu ndo alikuwa ameandaliwa urithi. Manake ndo alikuwa ameandaliwa achukue mikoba ya nani? Ya mama yake. Bado mama yake yuko hai. Manake bado mama yuko hai. Bado mama yuko hai. Na bado taratibu anamwandaa aje arisi mikoba. Wewe uliozaa, jaribu kuandaa watoto wako warisi mikoba ya kimungu, eh? Unasema mwanangu atarisi mikoba ya Injili, mikoba ya Injili, mikoba ya Injili, mikoba ya kinabii, mikoba ya maombi, mikoba ya kibwana, ya kimungu. Mwanjalelo. Anaondoka. Ndio maana wanangu nawaambiani msije mkakosa ibada. Haujui siku gani Mungu atakufungua. Si umeona? Haujui siku gani Mungu atakufungua. Inaweza ikawa ndio siku yako kabisa na wewe ndio umebaki nyumbani. Kwa jina la Yesu, Lois, tunakuapisha sasa hivi kwa jina la Yesu. Wewe na vitu vyako vyote vimeteketea katika maisha ya Salome. Na sasa hivi yuko huru. Nguvu ya Roho Mtakatifu iambatane na maisha yake. Uwezo wa kumtumikia Mungu uambatane na maisha yake. Nguvu ya kumtumikia Mungu iambatane na maisha yake. Moto wa Roho Mtakatifu wake kuanzia utosini mpaka unyayoni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chomoka mpaka kwenye kitanda chako mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Hebu tufungue Biblia yetu, hatuwezi tukaondoka bila kusoma. Nitakupa vitu kwa haraka vitano vitatu, na vingine nitaendelea navyo Jumatano. Watenda kazi, inueni mama huyo, shujaa wa Bwana. Hongera, hongera, hongera da Salome. Nenda naye akae kwanza kwenye kiti, kalishe kwanza uchovu, ametoka mbali. Huyu mwanaye huyu. Mpe kiti akae kidogo, mpe na maji, sababu mkiki mkiki kwa sio masiara. Amen. Okay, hebu tusome kwanza kitabu hicho, na hapa najua wengine wanasema baba, tungeendelea tu na maombi. Neno la Mungu ndio taa inayotuongoza katika haya yote. Jina la Yesu barikiwe sana. Inahitaji ya kwamba leo ukitoka utoke na kitu jioni hii. Si utoke tu kwamba kuna watu walifunguliwa leo, baba alitabiri leo, basi. Neno. Kutoka 2 mstari wa ngapi? Tumesoma asubuhi mstari wa ngapi? Mpaka sasa tuko kwenye mstari wa ngapi? Wa 15? Hapana, wa 16. Sasa hivi tuko katika Kutoka 2:16. Basi kuhani wa Midian alikuwa ni na binti 7, nao wakaja wakateka maji, wakajaza birika maji wapate kuwanywesha kundi la baba yao. Nitenda pa 17. Wachungaji wakaja wakawafukuza, lakini Musa akasimama akawasaidia, akalilishwa kundi lao. 16, 17, Kutoka 2:16, 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachonifurahisha katika somo hili ni kwamba Biblia inaeleza Musa alipokimbia kwa Farao, kama tulivyojifunza asubuhi. Musa anapokimbia kwa Farao anaelekea kwa Midian. Tulisema Midian ni mtoto wa nani jamani?
Ibrahim.
Ni mtoto wa Ibrahim, aliozaa mama yake ni Ketura.
Ketura.
Kwa hiyo ni mtoto wa Ibrahim aliozaa na mke wake wa pili baada ya Sara kufa. Ibrahimu akawazaa watoto 6, ambaye mtoto wa 4 anaitwa Midian. Kwa hiyo huyu Midian akaenda akazaa pia, akawa taifa, akawa na nchi yake. Na hapa ndipo Musa ndipo anapokimbilia huko. Nilisema ukitaka kujua habari hii soma katika kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mwanzo 25 mstari wa kwanza hadi wa pili na wa tatu ndio utaona habari ya Midiani mahali pale, kwa wale ambao walikuwa hawajui hiyo jambo. Kwa hiyo Musa anakimbia, mahali anapoelekea anaelekea sehemu ambapo anaitwa Midian, na anapofika anakaa katika, nilisema nini jamani? Akikaa katika kisima. Kisima ni nini jamani?
Neno la Mungu na Roho Mtakatifu.
Sifuri kabisa. Sifuri basi. Kisima ni nini jamani?
Ni huduma.
Yes, kisima ni mtu. Sasa uko karibu na kamera umeleta majibu kama hayo, ameingia tena humu ndani, watu wanafikiria aje? Kisima ni mtu, watu au huduma. Amen. Ndivyo nilivyosema, si ndio hivyo jamani? Nikasema kisima ni mtu au ni watu au pia ni huduma. Nikaleta kitabu cha Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 8 mpaka 17. Watu hawa ni visima vikavu, visima visivyokuwa na maji. Nikaeleza haya yote. Sasa katika hapa ninatamani kufundisha, anasema Musa 16 anasema basi kuhani wa Midian alikuwa na binti 7. Angalia mali Musa anapoenda anakuta watu wa nchi ya Midian wameshajitengeneza, wana kuhani wao. Manake kuhani anayofanya ibada. Kumbuka ya kwamba watu wa Midian wametoka kwa Ibrahimu, wana pia na damu ya Ibrahimu kama Ismaeli. Na wao wameshatafuta kuhani, wana kuhani wao. Mungu akisaidia Jumatano ndipo nitafundisha miungu ya Midian na nitaeleza. Wana kuhani wao, na huyu kuhani tayari anafanya ibada, yuko kama mchungaji leo.
Yaani watu hawa walikuwa tayari wanakuhani wao, wanafanya mambo ya ibada. Na tazama kinachoendelea. Biblia inasema huyu kuhani ambaye alikuwa na watoto wa kike saba. Kuhani huyu alikuwa na watoto wa kike saba, alikuwa na binti zake saba, au alikuwa na watoto wake wa kike saba. Na hao watoto wote walikuwa ni wachungaji. Nataka mnielewe vizuri. Hao watoto wote wa kike walikuwa ni wachungaji, kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa saba. Kwa hiyo huyu kuhani alikuwa na mtoto wa kiume, alipata watoto saba. Na hao watoto wakaanza kufanya majukumu yale ya wanaume kufanya, kutunza kondoo. Wao walikuwa na uwezo wa kulisha kondoo, walikuwa na uwezo wa kulisha pia kondoo. Katika kazi ya utendaji, mwanangu, usikubali kusema kuna kazi ya kiume na ya kike. Kazi yote ikijitokeza, ukiwa na uwezo wa kufanya, fanya. Nimekuambia katika kitabu cha Mwanzo 24, nikakufundisha habari ya Rebeka, habari ya samani, habari ya 28, habari ya Yakobo na Raheli, ambaye Raheli pia alikuwa ni mchungaji wa kondoo. Alikuwa ni mwanamke kwa sababu yake alikuwa pia ana wanawake wawili tu. Kwa hiyo maana yake kazi ambayo, mwanangu, usiwe katika ufahamu wako, hii kazi ya wanaume, hii kazi ya wanawake. Ikitokea kazi ya kufanya, fanya. Kama kuna kazi unaona una uwezo wa kuifanya, ifanye. Kwa sababu katika jambo la kazi aliangalie mwanaume au mwanamke. Piga kazi kama itajitokeza. Shangilia kwa Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mdada mmoja hapa mjini hapa sasa hivi amekuwa paka maarufu na mtandaoni. Alikuwa tunapanda, oh, gari yako, gari yako, sijui gari yako. Ule dada anajishuti pale nini. Leo amekuwa maarufu sana. Paka wanamuita watu wakaanza kumuita, hivi imekuwaje dada paka umeanza kujiposti, unafanya kazi kama hii ya kiume? Imemtoa. Lakini wale wanaume wenyewe wako paka pale pale, gari yako. Wanajazia paka kwenye pua. Lakini binti alipoingia, aliingia na ubunifu mwingine. Akafanya, akaona acha niingie na mtandaoni. Watu wameangalia, leo yuko Marekani, watu wanamuuliza imekuwaje? Ameenda Marekani, amesoma. Kwa hiyo huyu mama akazalia mume wake watoto saba, wote ni wa kike. Hatujaona kwamba huyu baba alifanya vita hapa. Kwani umenizalia watoto wa kike tu? Wanajaza choo hawa tu. Hawa ni watoto gani hawa? Watoto gani hawa? Sikiliza, mtoto ni mtoto, wa kike wa kiume ni mtoto. Amen. Ukipata wa kike utukufu kwa Yesu, ukipata wa kiume utukufu kwa Yesu. Kwanza ukiwa na wa kike wengi, hela inaingia sana. Oh. Ukiwa na watoto wa kike sana, hela inafanyaje? Mimi sitoi, watakao wanakuja tu. Wao wanaleta tu. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mabinti saba wote wana ng'ombe, kondoo za baba yao. Wanenda. Musa amekaa kwenye kisima, na tumesema kisima, chanzo cha kisima cha kweli ni Kristo Yesu. Mahali alipokuwa amekaa Musa ni mahali palipokuwa panakusanya watu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo hao wanawake wana picha gani leo kwa habari ya kanisa? Wanamaanisha nini? Hapa ndipo tutatembea katika ufunuo wa neno la Bwana. Tangu tuanze na Kutoka 1, tunatembea mpaka kwenye Ufunuo, tunaenda Kutoka 2, tuko katika mafunuo. Tutajifunza na utajua ya kwamba habari ya zamani kule ni kwao, sasa inakuwaje kwetu sisi wakati huu? Huyu baba na watoto wake saba walikuwa na maana. Wanao kondoo, ni wachungaji wanayoelekea. Katika Biblia wanawake saba, moja, wanamaanisha kitu kimoja. Kanisa saba za Mungu kwa njia ya Kristo kwa nyakati saba tofauti.
Mtu hajasema amen. Kwa hiyo hao wanawake saba wanamaanisha kanisa ambaye wote ni wachungaji, na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo makanisa yapo saba. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na haya makanisa ni yaliyotoka katika watu wa mataifa, watu wasiomjua Mungu, ambaye inahitaji watu hao wakutane na Musa, na Musa ndiye atakayekuwa mtetezi wao. Nitasema kitu hapo na utaelewa. Kanisa la kwanza ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 2 mstari wa kwanza. Kanisa la kwanza ni kanisa la Waefeso. Kanisa la pili linaitwa Smirna. Smirna. Kanisa la pili Smirna. Ufunuo 2:8. Kanisa la tatu linaitwa Pergamo. Ufunuo 2:12. Kanisa la nne linaita Thyatira, Philadelphia, Ufunuo 3 mstari wa 7. Kanisa la saba linaitwa Laodikia. Ufunuo 3:14. Ndo kanisa la mwisho ambalo sisi tulipo sasa hivi. Laodikia ndo kanisa tulionalo sisi sasa hivi. Kanisa ambalo watu hawako kwenye vuguvugu wala moto, wepo katikati. Ndo kanisa tulionalo sasa hivi. Watu wanaenda kulewa, kesho wanakuja kuimba. Watu wanazini, kesho wanaenda kwa lugha ni uchawi. Ni kanisa ambayo kushoto haueleweki, kulia haueleweki. Wanampenda Mungu, wanapenda madhabahu ya giza. Ndio kanisa tulionayo, kanisa la mwisho katika makanisa yote saba. Ili ndio lililobaki ambalo kutoka hapa Kristo anarudi. Jina la Yesu barikiwe sana. Ndio maana katika kanisa hili anasema wewe unajidai uko tajiri lakini umaskini. Ndicho kilichopo sasa hivi. Sisi ni yani zebu letu ndio zebu tajiri duniani. Kaka. Yaani watu wanakaa wanaanza kubishana, zebu letu ndio tajiri duniani. Zebu letu ndio kunatoka kama rais, ndio kunatoka kama bunge, sijui. Yaani watu wanasifia zehebu kwa sababu maisha yao hawaelewi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Wanawake wale saba ni kanisa. Lakini wale wanawake saba wanaenda na kondoo ili wende wakapate maji. Wanapofika kuna wengine wachungaji wanakuja kuwafukuza. Hawataki watege maji, hawataki wapate wao maji. Kuna wengine pia wanatoka mbali, wachungaji. Nia yao ni kuwafukuza, nia yao ni kusababisha kondoo zao wasipate maji. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayowasaidia ni Musa. Ndio Musa anayopambana na wale wanaume wenzie, anapigana nao, ndio hao wanawake wanaweza sasa wakapata maji ya kuwapa mifugo yao. Maana yake nini jambo hili? Kitabu cha Isaya 4. Mungu nisaidie katika dakika hizi zilizobaki. Haleluya. Isaya 4 mstari wa kwanza. Sikiliza hapa. Anasema Isaya 4 mstari wa kwanza. Anasema na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu, na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuite tu kwa jina lako utuondolee aibu yetu. Kuna wanawake saba. Wakati ule Isaya anaposema haya, Yesu bado hajaja, Agano Jipya halijakuweko. Isaya anatabiria vitu fulani. Hao wanawake saba walikuwa wanenda majini kama wakati ambapo Musa hajafika. Wakifika pale wanasubiria wanaume, ndio wao wanachukua maji, wao wanabaki wa mwisho, wao wanabaki wa mwisho. Walikuwa wanasubiria siku kutokee mtu mmoja anayeweza akawasaidia. Ndio maana utaona hapa Isaya anasema hivi, angalia.
Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuite tu kwa jina lako. Yaani tunatamani jina lako tuliwe la kwetu. Yaani mimi naitwa John Lumbai, na kuomba tu, sitaki niitwe Lumbai, nataka kuitwa John Yesu. Yaani naomba tu ya kwamba niite kwa jina lako. Yaani nataka jina lako liwe katika maisha yako. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo wanawake saba ambao ni kanisa, nisikilize vizuri, ambao ni kanisa la mataifa, watu wa mataifa ambao tulikuwa tuna nguvu ya kusogelea maji ya uzima, kwa sababu kuna watu ambao waliokuwa na nguvu wanatuzuia. Tulikuwa tuna haja. Kuna watu wenye uchawi ndio walikuwa wanafanikiwa, watu wenye uganga ndio walikuwa wanafanikiwa, lakini wale ambao hawajui ni uchawi, hawajui wenye ni uganga, ndio walikuwa wanaminywa, walikuwa wanaminywa. Ilibidi kutokea mtu anayeitwa Musa ili kusaidia wale mabinti kusudi wapate maji. Ninakwambia kwamba jioni ya leo kuna mtu amejitokeza kwa ajili ya kwamba ukachote maji kwa haraka kabisa iwezekanavyo ili urudi nyumbani kwako. Sema amina. Hawajasema amina nzuri. Sema amina. Sema amina. Hawa wanawake wanyonge kabisa, hawezi wakapata chochote kwa sababu hawana nguvu, kwa sababu hawana uwezo. Wanahitaji mtu ambaye mwenye nguvu. Sikiliza anachosema. Jambo la kwanza, wanawake wanaomba. Isaya anasema wanawake hawa saba wanaomba hivi, angalia, tutakula chakula chetu wenyewe, yani tutajitabisha, tutakula, tutavaa mavazi wenyewe, ila tunachotafuta tuitwe kwa jina lako, manake tuingie katika ukoo wako, kwa sababu wewe utuondolee aibu. Hao wanawake saba wa Musa walikuwa na aibu, walikuwa hawana mwanaume anayeweza akawatetea. Familia ile ilionewa, familia ile ilikuwa ni familia haina mwelekeo, kwa sababu kulikuwa hakuna mwanaume yote anaweza akafika naye kwenye maji akasema watachota wadogo zangu, watachota hawa, watachota hawa. Hakuna mtu yoyote. Sasa Musa alipojitokeza nao wakafurahia naye. Nakwambia kuna Musa amejitokeza kwa ajili ya maisha yako. Ashangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Waliokuwa wanakuzuia hawatakuzuia tena, kwa sababu utakapoenda kule, utakapoenda utakutana na Musa aliyokusubiria mahali pale. Ninaona Bwana amesimama sehemu, anasubiria watu wataenda kuomba kazi. Bwana amesimama sehemu, watu hawajanyelewa, watu hawajanyelewa, watu hawajanyelewa, watu hawajanyelewa. Nasema Bwana amesimama mahali, anasubiria watu wataenda kuomba kazi. Wewe nenda ukaombe kazi, kila muda unaendaka wanakukatalia, lakini sasa ukienda utamkuta Musa amesimama, atasema yule kijana hapana, yule pia hapana, lakini binti yangu ingia. Nyinyi choteni maji, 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 choteni utajiri wenu, choteni mabaraka zenu, choteni mafanikio yenu. Bwana amesimama anakusubiria wewe. Walikonea kwa sababu ulikuwa huna Musa, walikonea kwa sababu Musa alikuwa yupo. Bwana amemleta Musa kwa ajili ya maisha yako. Yesu amekuja duniani kwa ajili ya maisha yako. Bwana amesimama sasa katika ofisi ya ule mtu, hautafukuzwa kazi. Wakipanga kufukuza, nasema watakufukuza. Unajua kwa nini? Musa amesimama pembeni. Biblia inasema ya kwamba huyu mwanaume alikuwa ni mmoja, ila waliokuja kuchota maji, ukisoma unasema wachungaji. Kwa hiyo Musa peke yake alikuwa na uwezo wa kuwapiga wachungaji wengi, kwa sababu waliokuja ni wachungaji. Wanamkuta mtu ambaye yeye kwanza sio mchungaji, ni mtoto wa binti mfalme aliyoua watu, alipiga vita kabla hao wachungaji hawajaanza kupiga vita. Watu hawajanielewa, hawajanielewa. Musa alianza kupiga na hajapiga mtu wa kawaida, alipiga wanajeshi wa Farao na akampiga na akamua mtu mwenye mafunzo, alikuwa na upanga, lakini Musa alimumaliza. Aliposimama pale akasema, wewe hamna hata hamna ya. Shangilia kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Musa manake alipoangalia wale wachungaji, amewaona wana fimbo. Musa akasema, mimi nimemuua mtu, mimi nimemuua mtu. Tena askari anapanga, ana fimbo yake, nimemuua nikamzika. Alipoangalia wale wachungaji akasema, uma kitu. Na hivi mafimbo vyao hautanifanya chochote. Njoeni. Waliposogea akawatandika. Akamwambia tena, na wapiga, tulieni hapo. Ama binti waanze kuchota maji. Choteni maji. Kondoo mmoja baada ya mwingine. Ukiendelea nasema Musa akawapa wenyewe. Maanake Musa aliwatandika wale wanawake wakashangaa. Maanake wanawake walisimama. Musa akaingia vitani kwa ajili yao. Kuna mtu anataka kuingia vitani kwa ajili ya maisha yako. Ukiendelea, kinachonifurahisha si wale mabinti waliosogeza wanyama wao kwenye birika wanywe maji, ni Musa akaanza kuwapa maji. Mungu anapoingia kazini katika maisha ya mtu, anachokifanya ni wewe unatulia kimya ili kutimiza neno linalosema katika Zaburi 64. Anasema hivi, haleluya, na Bwana tutatenda makuu, yeye atawakanyanga watesi wetu. Maana yake yeye ndo atawakanyanga watesi wako ili wewe uje upite. Kwa hiyo Musa aliwapiga wale wachungaji. Musa akawapiga wale wachungaji. Akachukua maji akawapa wanyama wake. Bwana atawapiga maadui zako, atachukua baraka. Anachukua baraka zako anakupa wewe mwenyewe. Watu hawajanyelewa, watu hawajanyelewa, watu hawajanyelewa bado, bado, jamani, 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 jamani. Nasema hivi, Bwana atawapiga adui zako, hata kuambia wewe chukua, yeye atachukua. Atakapochukua atakupa, kwa sababu kilichopewa na Mungu hakuna mtu anaweza kukinyang'anya. Na kwenye Biblia yote nzima hakujatokea mahali ambapo mabinti walizuiliwa tena. Wale wachungaji walipoondoka walijua sasa hivi wale mabinti wanashujaa mpiga wachungaji. Nasema hivi, kanisa hili tuna shujaa mpiga wachungaji wa kichawi, mpiga wachungaji wa kiganga, mpiga wachungaji wa kichawi. Bwana watandike, sema tandikwa. Haleluya! Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Ninaona Bwana ataingia mali mizimu ilikuwa inakuzuia, mali ambapo mizimu ilikuwa inasema hawezi akaajiriwa huyu, hawezi akafanikiwa huyu, hawezi akajenga hapa. Ukienda hivi wanazuia, ukienda hivi wanazuia, wanakuzuia usifanikiwe. Musa atashuka hapo, Musa atashuka hapo, atakusubiria mahali pale. Nataka nikwambie usibadilishe njia, njia ile ile pale pale unapopitia, mazingira yale yale, kuna mtu amekusubiria kwa ajili ya kukupa kitu ulichokuwa unatafuta zaidi. Kuna mtu kakusubiria, kuna mtu kakusubiria. Haleluya, haleluya! Shangilia kwa ajili ya Yesu. Sikiliza, kuna watu ukikutana nao ulikuwa na wapake 1000, wanasema hela gani? Mungu anataka kufanya mali pengine ukimpa mtu mwingine 1000 anakubariki. Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akubariki. Ule dada na moyo mzuri, yule tajiri yule, atupaka kwa ile 1000 yako. Kuna mazingira mengine Mungu atakutosha, atakutoa kwa ajili ya kukuweka sehemu nyingine ili upewe sifa, ili na wewe wakusifie na wewe. Haleluya. Musa hawajamsifia kwao, walimkataa kwa ndugu zake. Nani kakuweka mwamuzi juu yetu? Nani kakuweka? Lakini alipofika kwa mabinti wakasema, wewe, tunachojua jina lake hata hatulijui. Sisi tunachojua ni kwamba jamaa na nguvu ya kuwapigania watu. Tunachojua jamaa na nguvu. Ndio maana ule jamaa aliyokuwa haoni, wanapomuuliza nani kakuponya, anasema simjui. Ninachojua ni kwamba wamesema ni mzinzi. Mimi sijui kama yule jamaa ni mzinzi. Jina lake nani? Sijui. Ninachojua aliniambia chukua kitanda chako anza safari. Chukua kitanda chako anza safari. Jina lake hajui, sijui. Alichosema chukua safari. Hebu fanya hivi. Fanya hivi. Kama unabeba unawekwa. Sema safari. Sikiliza. Kuna aina ya mizigo lazima utue. Kuna aina ya mizigo lazima uizibebe. Ai.
Yesu anasema njoeni kwangu nyinyi wote wenye kulemewa na nitawafanyaje?
Sumbukao na mizigo,
Kupumzisha manake nitawasaidia kufanyaje? Kubeba na kushusha. Lakini sasa nasema mimi nira yangu ni na unahitaji kufanyaje?
mzigo wangu ni mwepesi, kubeba mzigo.
Mzigo wangu ni mwepesi. Manake unaweza ukabeba mzigo wa Yesu. Kwa hiyo ukitua mzigo unahitaji mzigo. Shangilia basi kwa ajili ya Yesu Kristo. Yaani ukitua mzigo unahitaji nini? Kwa hiyo kutua, tua umaskini, tua, tua. Inahitaji juu pasiwe wazi. Lazima nirudishe. Yaani unapotoa hakikisha unarudi. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Kwa sababu kama utatoa bila kurudisha, wale wale watakuja kukutwika tena. Kwa sababu kisha beba mzigo moja hawatakubebesha wa pili. Ndio maana Yesu anasema mizigo ya giza tua, umaskini ukibeba. Hawajasema amina nzuri, hawajasema amina nzuri. Haleluya. Kwa hiyo huyu mwanaume ni nani ambaye watu wote wanataka waite kwa jina lake? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika habari hii ya Musa ilikuwa inaficha habari ya Yesu Kristo na kanisa lake leo. Ndio maana katika Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15, andika Kumbukumbu la Torati 18:15, andika Matendo ya Mitume 3:22-23. Matendo ya Mitume 3:22-23. Musa anawaambia wana wa Israeli hivi, nisikilizeni vizuri. Mungu atawainulia, atamuinua, atainua katikati yenu nabii kama mimi. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ha? Musa anawaambia kabisa Mungu atawainulia. 15 sasa, Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Kwa hiyo Musa ni picha ya Kristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Katika agano jipya tulilonalo, Musa ni nani? Ni picha ya nani? Ya Yesu Kristo katika agano jipya tulilo nalo sasa hivi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama wale wanawake walikuwa wanahitaji Musa, waite kwa jina pia la Musa, manake Musa awe sifa yao. Sisi pia ambao tuliokuwa tunaonewa na mapepo na mashetani, ili kwamba watuogope, tunahitaji tuitwe kwa jina la mtu, na yule mtu anaitwa Yesu Kristo. Kwa sababu ukitaja Musa, wale wachungaji walijua Musa ana nguvu ya kupiga watu. Ni kwa agano la Musa na watu wake wa nyakati zile. Lakini kwa watu wa nyakati hizi tunahitaji pia jina la mtu, ili kwamba ukilitaja jina hilo watu waogope kuja kukushambulia. Wachungaji hawatakuja tena, hawa hawatakuja katika ulimwengu wa mwili, watakuja katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kukupiga na kukuondoa mahali ambapo ulipokuwa unatarajia kupokea kilicho cha kwako. Sasa unahitaji uwe na jina la mtu ili kwamba ukashinde na uwe wa kwanza kuchukua. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu huyu ni nani? Mtu huyu ni Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Angalia, ukisoma katika kitabu cha Yohana 19 mstari wa 4 hadi wa 5, Biblia inasema hivi, Pilato anafanya kitu kimoja hivi ambacho kinatupa uhakika. Anasema, kisha Pilato akatokea tena nje akawaambia, mtu huyu namleta nje kwenu mpate kumfahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake. Mtu mmoja anasema amen. Ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau. Pilato akawaambia, tazameni mtu huyu. Sema mtu huyu. Isaya anasema muda utafika wanawake 7 watamwendea mwanaume mmoja, mtu mmoja mwanaume.
Watamwambia tunataka tuitwe kwa jina lako. Hasa huyu mtu tungemjuaje? Pilato ndo anatueleza yule mtu. Anasema tazameni mtu, hata hujasema amina. Anasema tazameni mtu, si ndo mtu ambaye Isaya aliyowaambia yule aliyovaa taji ya miiba hiyo, ili kwamba wewe usiumie tena, aliyovaa nguo ya sarau amepigwa hii, ili kwamba wewe usiwe na wasiwasi tena. Tazameni wote. Na ndio maana na sisi huwa tunafundisha Yesu Kristo yu hai. Tazameni Kristo atendaye miujiza. Yesu Kristo yuko hai. Kwa sababu ndio mtu pekee ambaye tukiambatana na jina lake tunakuwa sawa. Hauwezi ukaambatana mganga wa kienyeji ukashinda. Kwanza jaribu. Nenda ambatana mganga wa kienyeji ujaribu kuniloga mimi uone. Hiyo ni kazoezi. Hiyo ni zoezi kidogo. Ukija jina langu sio la kwangu tena. Ndio maana Mtume Paulo anasema si mimi Paulo ninayoishi, ni Kristo anaishi ndani yangu. Manake maisha yangu yote yameshakuwa ni Kristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unahitaji jina la Yesu katika maisha yako kwa ajili ya kufaulu. Unahitaji uitwe kwa jina la aliye mkubwa kuliko wakuu wote, Yesu Kristo wa Nazareth, ndipo utakapofaulu. Lakini kama hujaitwa kwa jina hili utasumbuka. Utaitwa kwa jina ya nyanya za upako, mawe ya moto, jiwe la Goliath. Ninayokuambia ni mkubwa kuliko jiwe la Goliath. Ninayokuambia ni mkubwa kuliko Jehova Rafa. Jina la Yesu ni kubwa kuliko paka Jehova Rafa. Jina la Yesu ni kubwa kuliko paka Jehova Yire, paka Jehova Adonai. Ninayosema Yesu Kristo. Yaani wewe ukisema Yesu kwenye mapepo yenyewe yanaelewa kwamba ni uponyaji. Yaani unapotaja jina la Yesu mahali popote, mapepo yanatambua kwamba sisi ni ugonjwa. Maana yake amesema kwa jina la Yesu, maana yake ugonjwa fanyaje? Sema jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Unataka kuitwa kwa jina la nani? Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji kuitwa kwa jina. Ndio maana katika angalia Agano la Kale, nitasoma kwa haraka Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 10 hadi 11. Najua nimeenda kwa haraka sana. Na mataifa yote duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Ukiitwa kwa jina la Mungu, watu wanakuwa na hofu kwako. Mungu anakupa jina lake. Ndio maana siku moja nikakwambia jina lako wewe, kama mimi naitwa John Lumbai Mungu. Amjui ya kwamba nyinyi ni wanangu, nyeleweni. Biblia inasemaje? Amjui ya kwamba nyinyi ni wana wa aliye, nyinyi ni kwa waliokoka wakamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu amekuwa nani? Ale jina unayoliita kwa babako mzazi aliyekuzaa mwilini anaitwa nani? Kwa kwangu anaitwa Lumbai. Si ndio maana Matayo, naitwa John Matayo Lu. Katika ulimwengu wa roho nitaitwa John Matayo Lumbai. Ninapokoka naitwa John nani? Angalia mambo ya Mungu ndio ufahamu ambao lazima upate. Katika ulimwengu wa roho wa mwili unaitwa jina la baba yako. Ile rohoni sio jina la baba yako unaitwa. Unahitaji kuitwa jina la anayomiliki roho zote ili kwamba roho ya kichawi isikutawale. Wanaheri watu waliokoka. Wanaheri watu waliokoka. Yeye mshangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa sababu unapookoka mwili unabaki unaitwa kama kawaida, vyeti vyako viko kama kawaida, lakini unapookoka sasa katika ulimwengu wa roho, Mungu ambaye ni baba yako. Wagalatia anasemaje? Roho wa Bwana anatushuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu, analia ndani yetu Abba. Maana yake nani? Baba. Kwa hiyo kama Mungu ni baba yangu, rohoni jina langu litakuwaje? Litaitwa hivyo hivyo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Upendo uliokamilika, napenda sehemu moja. Anasema alivyo Mungu Baba mbinguni ndivyo tulivyo na sisi duniani. Sema duniani. Duniani. Mungu Baba mbinguni ndivyo alivyo mwanaye aliyokoka duniani. John Mungu duniani. Mbele ya mapepo mimi ni Mungu Kwao, mbele ya majini mimi ni Mungu kwao, mbele ya Mungu wa. Kwa nini wanamuita Yesu Mungu wa miungu? Hamjawahi kujua? Sio kwa ajili ya miungu kwanza ya kile kipepo, hapana. Ni miungu kama sisi wadogo wadogo. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, nitakufanya uwe Mungu mbele ya Farao. Watu hawajanielewa. Nitakufanya uwe Mungu mbele ya Farao, utashinda. Natangaza kwa wewe uliokoka, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni Mungu anayotembea duniani. Wewe ni Mungu anayotembea duniani. Wewe ni Mungu mdogo aliyotoka katika neno la Bwana. Mungu mdogo anatembea duniani. Mungu akiangalia anasema, wow, nina mtoto amefanana na mimi yupo duniani. Nina mtoto amefanana na mimi yuko duniani. Ndio maana Mungu akatupa. Yesu anatuambia hivi, jambo lolote mtakalofunga duniani, mtakayofungua duniani, mbingu inafungua. Na kuuliza swali, mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Mbingu si ya Mungu? Wewe sasa mamlaka gani anayokufanya uombe duniani na mbingu ifungue? Manake mbingu imekupa nafasi. Mungu ametulia katika ufalme wake, anaona watoto wake wafalme wanavyofanya kazi. Mtoto wa mfalme ni mfalme. Mtoto wa Mungu ni Mungu pia. Mungu ananielewa kweli? Mtoto wa rais utakutana naye hapa sokoni, mtaani hapa Mzinga Kongowe. Mtoto wa rais unakutana naye Mzinga Kongowe. Unakutana kabisa naye pale mnafia Mbagala Kuu, Mpanda Mbagala Kuu twende, unakutana naye hapo. Anapotoka mtoto wa Mama Samia Suluhu Hassan, ana jeshi linayomlinda mama yake, ndo linamlinda yeye. Hey. Sikiliza, kwa sababu wanajua ukimshika mtoto wa rais nchi umeishika. Ukimshika mtoto wa rais umeshika nchi, kwa sababu ni mzazi, moyo wake pia anaujua uchungu wa mtoto, atajitabisha, anaweza akaacha mambo yenu yote, sijui maji nini, akasema ege pembeni kwanza, nataka mtoto wangu ikoje, kwa sababu ni mzazi. Na ndio maana Mungu anauliza, anasema kama ndege wasiopanda wanakula, nyinyi je, Baba yenu aliye mbinguni, nyinyi sio zaidi kuliko wanyama na ndege? Sasa baba yenu atawaacha mteseke? Mimi ni mwana wa aliye juu, siwezi kumilikiwa na mchawi. Sema similikiwi na mchawi. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiitwa kwa jina la Mungu, manake Mungu jina lake anakupa. Ndio maana anasema katika ile Kumbukumbu la Torati, na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana. Okay, kama umesema unaitwa kwa jina la Bwana, jina lako litakuwa ni nani? Anasema kuanzia leo Samuel Msafiri utaitwa kwa jina la Bwana. Manake Samuel nani? Haya, watu hawezi wakanielewa ile mtanielewa. Tukasome katika kitabu cha Ufunuo. Ni mafundisho makali. Watu hii anachukua na sehemu ya Mungu, hamna. Mimi ni Mungu mdogo. Umenyelewa? Mungu mdogo mbele ya Mungu mkuu anayemiliki mbingu na nchi. Ila na watandika wachawi na watandika mizimu wananyogopa. Unajua kazi sifa ya Mungu? Sifa ya Mungu ni kuumba. Maana yake una uwezo wa kuumba kitu ambacho wachawi wamekiharibu kwenye tumbo la mtu. Ndio sifa ya Mungu, kuumba. Sifa ya Mungu ni kuumba. Ndio maana Mungu anapomwambia Musa awe Mungu mbele ya Farao, alijua wewe nenda, Farao ni mfalme, wewe uwe Mungu, kwa sababu utakachokiumba wewe kinakuwa. Ukisema mvua itanyesha.
Ukisema moto utashuka. Mfalme akisema mvua, mvua haishuki. Mfalme akisema mvua haishuki. Akisema moto, hakuna moto. Ila Mungu ndo mwenye ule uwezo. Ndio maana Mungu akamwambia Musa uwe Mungu. Manake chochote utakachokitaja kitatokea. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ufunuo 3, Biblia inasemaje? Ufunuo 3 mstari wa 12. Tunaenda pamoja. Angalia Biblia inasema hivi. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Yesu ndo anasema. Wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake. Wasomaji wa Biblia tuseme wote pamoja. Nitaandika juu yake jina la ataliandika wapi? Juu yake, na jina la mji wa Mungu wangu, huu Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jiwe. Anasemaje? Hata ingawa bado hatujamalizia hii haya ni maamuzi mazuri kabisa. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Taratibu kidogo. Unaitwa
Fatuma.
Fatuma. Haya. Sema, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu.
mimi Fatuma siku ya leo
Mimi Fatuma, siku ya leo
nimelisikia neno lako,
nimelisikia neno lako,
nakuja mbele yako.
nakuja mbele yako.
E Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
wewe uliokufa msalabani
wewe ulikufa msalabani
kwa ajili ya dhambi zangu,
kwa ajili ya dhambi zangu,
naomba unisamehe.
naomba unisamehe.
Futa jina langu
Futa jina langu
kwenye kitabu cha mauti,
kitabu cha mauti,
andika jina langu
andika jina langu
kwenye kitabu cha uzima,
kitabu cha uzima,
kwenye kitabu cha uzima.
kitabu cha uzima.
Ninaamini ya kwamba
Naamini ya kwamba
Yesu alikufa
Yesu alikufa
na siku ya tatu
na siku ya tatu
Mungu Baba alimfufua
Mungu Baba alimfufua katika wafu.
katika wafu. Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Ninashuhudia na kutangaza katika maisha yangu, katika maisha yangu, Yesu Kristo ni Mungu,
Ninashuhudia na kutangaza katika maisha yangu, katika maisha yangu, Yesu Kristo ni Mungu,
ni Mungu wa maisha yangu.
ni Mungu wa maisha yangu.
Kuanzia leo, ee Bwana Yesu, pokea maisha yangu, ingia ndani yangu, fanya makao.
Kuanzia ee Bwana Yesu, pokea maisha yangu, ingia ndani, fanya makao.
Mimi Fatuma nipo tayari Bwana Yesu, nisaidie, nifungue kwenye vifungo vyote vya giza.
Mimi Fatuma niko tayari, nisaidie, nifungue vifungo vyote.
Asante Bwana Yesu kwa kusamehe dhambi zangu.
Asante kwa kusamehe.
Asante Bwana Yesu kwa kunitakasa, kwa kufuta maovu yangu yote, kwa kufuta maovu yangu yote, kwa kufuta maovu yangu yote, kwa kufuta maovu yangu yote.
Asante kwa kunitakasa.